Tunajifunza namna ya kutumia mamlaka. Ni somo moja katika semina yetu tangu tumeanza, sababu tunaposema semina maana yake lazima kuna kitu cha kujifunza ambacho ni rahisi. Kama mtu atakuuliza kwenye semina mnajifunza nini, uwe na kitu cha kujibu. Kwa hiyo tuna somo moja ambapo tunajifunza namna ya kutumia mamlaka uliopewa. Sisi kama Wakristo tumepewa mamlaka, na kwa sababu tumepewa, hatuna budi kuitumia. Ni muhimu sana kila Mkristo akafahamu mamlaka aliyonayo na kuitumia. Ni muhimu sana, lakini pia ni hatari mno kama mtu atakuwa na mamlaka halafu hajui kuitumia au akaishi bila mamlaka hiyo, akawa na mamlaka hiyo kwa kudhani. Nilisema kwamba shetani hata kuogopa kwa sababu ya mamlaka ulionayo, lakini hujui kuitumia. Hata kuogopa kwa sababu ya mamlaka ulionayo, lakini hujui kuitumia. Atakuogopa tu kama atajua una mamlaka na unaweza kuitumia. Kwa hivyo tunapoanza safari yetu, basi twende pamoja katika kujifunza. Kuna mambo tutayapitia kidogo, kwa sababu leo tunamaliza, ili kumjengea picha yule ambaye hakuwepo, angalau ajue tunakwendaje. Hatutasema kila kitu, ila tunagusia kidogo tu, angalau upate picha ya nini kinachoendelea. Tunasoma ama tunapata andiko letu kuu kama lilivyoandikwa kutoka Luka sura ya 10 na ule mstari wa 19 ambao unaenda mpaka mstari wa 20. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Mstari wa 20 anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Notwithstanding in this rejoice not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Kwa hiyo mstari huu wa 19 unatuonyesha kwamba wanafunzi aliokuwa nao Yesu aliwapa mamlaka. Hapa limetumika neno amri au uwezo, sababu Kiingereza imetumia neno power. Tafsiri nyingine inasema I give you authority. Kwa hiyo inathibitisha wazi kwamba wanafunzi wale walipewa mamlaka na sisi tumeipata kutoka kwao, maana ni kitu cha mwendelezo. Na sisi tunapojifunza, maana yake tutawarithisha wengine, kiwe kitu kinachoendelea. Sasa mamlaka hii kwenye mstari wa 20 anasema ni dhahiri kwamba mapepo wengi watakuwa wanawatii, kwa maana ya kutetemeka. Mapepo wengi, nguvu za giza nyingi zitashindwa, ni kweli. Lakini furaha yenu isiwe kwa sababu hiyo. Furaha yenu kubwa iwe ni kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kanisa la Mungu linapaswa kujiimarisha zaidi katika eneo la mahusiano kwanza kati yake na Mungu, kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Sio tu kutabisha pepo peke yake. Jina lako liwe limeandikwa mbinguni. Make sure that your name is registered in the book of life in heaven.
Lako liwe limesajiliwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Manake hapo unakuwa raia halali wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi sana kanisa likajikita katika mafanikio ya mwili, mambo yaletayo heshima, mambo yaletayo umaarufu, lakini likasahau umuhimu wa majina ya watu kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na mojawapo ya kazi kubwa nilionayo si tu kukuona pepo zinakutii, bali kuhakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Na nazungumza hivyo kwa sababu hili ni tangazo maalum. Kila mmoja ni lazima ahakikishe ameandikwa mbinguni. Kwa hiyo hiyo ni ajenda yetu kubwa, na tunazungumza kwa bidii sana. Tunatamani kuona kila mmoja wetu anaonyesha ushirikiano katika hilo kwa kuwa na bidii mno katika mambo ya Mungu. Na iwapo ataonekana mtu mwenye mawazo na mtazamo kinyume nasi, itakuwa ni dhahiri kwamba huyu si mmoja wetu. Maandiko yanasema asiyekusanya pamoja nasi hayuko upande wetu. We must be one. Lazima tuwe wamoja. Lazima tuwe wamoja, lazima tunie mamoja. Wimbo wetu lazima uwe mmoja. Hatutamani kuona tunaimba nyimbo nyingi, nyimbo mbalimbali. Kwa kuwa naongea na watu wazima, ninaamini naeleweka vizuri. Hatutaki kuona tunaimba nyimbo mbalimbali. We want all to have one song. Wote tuwe na wimbo mmoja. The song of glory, wimbo wa utukufu. The song of worship, wimbo wa kumtukuza Mungu. Only God in our life must be glorified through our lives. Mungu wetu ni lazima atukuzwe kupitia maisha yetu. Na hii ndiyo sababu kubwa tunajifunza kutumia mamlaka. Ikiwa Mungu atapendezwa nasi, ataruhusu mamlaka yake ianze kufanya kazi, na Biblia inasema wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. So we shall be safe no matter how the situations shall be. Tutakuwa salama bila kujali hali itakuwaje. Mwambie mwenzako utakuwa salama, kwa sababu kilio tunacholia si sawa na sisi ni watoto wa Mungu. Ni tofauti na kwamba ni watoto wa mtu mmoja kwenye mtaa fulani. We are the sons of God. Watoto wa Mungu maana yake ni watu wenye uwezo mkubwa katika dunia. Sasa wakati mwingine hatuna uwezo hata kwenye mitaa yetu. Jambo hilo ni baya sana. Kwa mara ya kwanza nilipoingia Kigoma, kijiji kimoja ambacho tumeanzisha kanisa, kulikuwa na vita sio ya kawaida. Ilikuwa ni vita kweli. Kwa mara ya kwanza nilikutana na vita nzito. Ile vita ni ya kwanza nadhani. Ilikuwa ni kubwa. Alafu baadaye nikaona joka kubwa. Waliliita joka la kijiji, kubwa mno. Alafu linaonekana limezingira kijiji chote, kimo kama ndani ya fence ya mzunguko wake. Alafu nikaulizwa, wewe umepita wapi? Mbona hatukukuona? Na nani amekupa ruhusa ya kuingia hapa? Linanihoji kwa hasira kali sana. Nikaliambia aliyenituma ndiyo amenipa kibali cha kuingia hapa. Sasa huyo aliyekutuma ni nani mwenye mamlaka zaidi ya sisi? Kamwambia huyo aliyenituma anaitwa Yesu. Ana mamlaka si tu ya kijiji haka, ana mamlaka ya ulimwengu mzima. Maana imeandikwa katika ile Mathayo sura ya 18, eno 28 kuanzia mstari wa 18. Pale anazungumza sasa, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa nikaliambia nimepewa mamlaka ambayo hakuna mtu anizuiaye kuingia na kutoka popote ninapoagizwa kwenda.
Vita ilikuwa kubwa, lakini kwa mamlaka namshukuru Mungu, unaniona niko hai. Ingelikuwa kawaida, maana yake ni kwamba ningebakia kule kule, na baadaye nililetewa ramani kwamba nitafia kule kule, na baada ya muda nikaonyeshwa kikao cha familia ya huko nilikokuwa na watu wa Dar es Salaam wakishauriana azikwe wapi. Baadaye nikaonyeshwa mahali ambapo kaburi langu lingewekwa, maana iliamuliwa nizikwe hapo hapo nilipofia. Lakini pamoja na yote hakuna kitu kilichonitisha, maana imeandikwa hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Nazungumza habari za kweli, na hiyo ndiyo habari iliyonikuta. Na ilitokea mara ya pili tena, bado nikashinda vile vile. Na kwa sababu nilikuwa kwenye mawasiliano ya kiroho, wale wapendwa ambao nao wako rohoni, mmoja akiwa Mafia akapewa taarifa ya nini kinatokea, lakini akanipigia simu akaniambia, jitie nguvu, naona ushindi ni mkubwa. Lakini awamu nyingine tena nikapokea simu kutoka kwa wamama wengine waombaji wakiniambia hongera, waniambia pole na hongera, maana umeshinda. Nikajiuliza kuna nini? Hawakuniambia. Niliporudi Dar es Salaam, tulipokutana ndipo walinisimulia kilichotokea. Lakini kwa kukatisha ni kusema nimeona jinsi mamlaka ilivyonisaidia. Tumeamua kutembea na mstari huu mmoja kwa wiki nzima. Lengo ni kukuwekea ama kukujengea ujuzi ama uzoefu, kutoa mwanga ndani ya fikra zako, ufahamu kuhusu mamlaka na jinsi ya kuitumia, wala si kitu cha kinadharia kama ambavyo wengi wamezoea tu kusema mimi nimepewa mamlaka, rahisi tu. Lakini je, una uhakika gani kwamba unayo mamlaka? Na ni ishara zipi zinaonekana maishani mwako kwamba una mamlaka? Kwa hiyo ninatamani jambo hili likuingie sana. Awamu iliyopita tulikuwa na tafakari kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, na tulitembea na andiko moja pia kwa muda mrefu. Awamu hii tumepewa andiko hili, na hasa ni mstari mmoja tu. Huu wa pili tumeuongeza kwa sababu ya umuhimu wake, lakini sana tuko kwenye mstari huu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tatizo la Wakristo wengi kukiri kwamba wana mamlaka, kukiri kwamba wana imani, kukiri kwamba wanampenda Yesu, lakini ikiwa ni ubatili, si kweli. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo lina msingi wake. Maandiko yanasema imani unayosema unayo inakuja kuwa batili kwa sababu ya vigezo vyake. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. So the foundation of faith is the word of God. Neno la Mungu ndiyo msingi wa imani. Kwa hiyo shetani hakuogopi kwa kumwambia una imani, wala majibu ya maombi yako hayatoki kwa sababu unasema una imani. Kinachotakiwa ni imani inayoonekana. Imani inayoonekana ambayo imejengwa kwenye msingi wake ambao ni neno la Mungu. Kusikia kunamaanisha mambo mawili. Namba moja ni kuingiwa na mawimbi ya sauti inayozungumza kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo hiyo kusikia kwa kuingiwa na mawimbi ya sauti ya kitu kinachozungumzwa haiumbi imani inayozungumzwa kwa maandiko haya. Lakini kinachomaanishwa kwa maana ya kusikia, namba mbili, ni kuelewa kilichozungumzwa na kuamua kukipa nafasi ama kukiruhusu kifanye kazi yake kama ilivyokusudiwa. Kama Mungu kuna kitu anaongea, kama madhabahu kuna kitu inaongea, kitendo cha kukiruhusu kile kitu kifanye kazi yake kama ilivyokusudiwa Huko ndiyo kusikia, kwa sababu Eva alimsikia mara kadhaa nyoka, lakini ilionekana amemsikia hasa alipokubali kula tunda. Hiyo ndiyo inaonyesha kweli amemsikia. Hata Adamu mwenyewe vivyo hivyo, alipoambiwa na mke, alionyesha rasmi amesikia pale alipokubali kula tunda alilokatazwa. Kwa hiyo wengi wetu tumesikia neno la Mungu mara nyingi, lakini maana yake ni nini? Tumesikia yale mawimbi ya ile sauti iliyokuwa inazungumza. Waliosikia sauti kwa maana ya mawimbi ya kilichokuwa kinazungumzwa ni wengi, lakini ni wachache walioelewa na kuruhusu kilichozungumzwa. Kwa nini imani chanzo chake ni kusikia? Iwe ni ushirikina, iwe ni utakatifu, msingi wake ni lazima upo kwenye kusikia kwanza. Hata katika maisha yetu leo tuna serikali ambazo zimewekwa madarakani na wananchi, na wakati rais fulani anatafuta kuingia madarakani, kuna kitu kinaitwa campaign. Maana yake wanatafuta namna ya kuwasikizisha watu sera zao, kuwasikizisha watu mwelekeo wao. Sasa watu watasikiliza zile sauti zitawaingia, lakini anaweza simpigie kula huyu mtu aliyezungumza mpaka atakaporuhusu rasmi kile ambacho alizungumza na anaanza kukitarajia, ndipo atapiga kula kati ya wagombea wengi. Katika nchi nimesikia wako wagombea kama 17 hivi, lakini tunatarajia kusikia tangazo la mtu mmoja tu aliyeshinda. Kwa nini? Huyo ndiye inathibitisha kwamba alipoongea si tu kwamba walisikia sauti ama mawimbi ya sauti ya kile alichokuwa nazungumza, bali walielewa na wamedhamiria kufanya hivyo na wanatarajia kile alichosema. Ndiyo maana definition ya imani inasema ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo uhakika huu na matarajio haya yanakuja kutokana na nini ulisikia na kuruhusu kifanye kazi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo changamoto tulionayo wengi, tuligeuza kanisani kuwa ni sehemu ya kupumzikia kwa sababu ni weekend. Ndiyo maana wengi tunasali tukiwa tuna chati, kwa sababu ni sawa tukiwa bichi unaweza ukawa una chati, lakini wale ambao wamedhamiria kusikiliza neno liletalo imani, wao wanazima simu au wanaweka flight kuepusha usumbufu, kwa sababu wapo mahali ambapo wanapokea vitu muhimu sana ambavyo ukicheza inakugharimu kwenye hatima ya maisha yako ya baadaye. Our future is in danger if we are not careful for the word of God. Manake ile nini, maisha yetu ya baadaye yako hatarini mno, hatima zetu ziko hatarini mno ikiwa tutamdharau Bwana wa uzima aletaye uzima wake kupitia neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kutumia mamlaka, wengi wanajiandaa na wanatarajia tayari waanze kupewa nafasi kwa ajili ya kutumia mamlaka, lakini kabla haujaitumia, hakikisha kutokana na yafuatayo ujue kwamba una mamlaka au mamlaka hauna. Ama mamlaka unayo ila hujui kuitumia. Na kwa nini? Kwa sababu ya muda mrefu umekuwa Mkristo mwanafamilia, lakini si wa Mungu, mwanafamilia tu wa kanisa. Kwa ninachozungumza hapa ni kuhakikisha ninakuhamisha kutoka level ya kuwa mwanajumuiya na kuwa level ya mwana wa Mungu ndani ya kanisa. Mwana wa Mungu ndani ya kanisa hana michanganyo. Mwana wa Mungu ndani ya kanisa anaogopa dhambi, sio tu kama ukoma, bali kama moto. Lakini wewe unayependa dhambi, inaonyesha ni mwanajumuiya wetu, but You are not the real son of God, si mwana wa Mungu. Na ninazungumza wazi nikimaanisha kwamba yeyote ambaye amefanikiwa kuwa tu mwanajumuiya na si mwana wa Mungu, hajasajiliwa kwenye kitabu cha uzima, parapanda ikilia huyo hawezi kuchukuliwa. Lakini hata tusipozungumzia swala la parapanda, maisha yako au moyo wako ukisimama ghafla sasa, wewe unakokwenda ni jehanamu, wala hiyo haina maelezo. Na ifahamike wazi kwamba hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kumgeuza mtu baada ya kufumba macho. Imeandikwa, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Ebrania 9:27 anasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo jambo hili liwe wazi kwamba hakuna sala ndefu itakayokusaidia. Wengine wameweka sala ya kila mwezi, wengine wameweka sala ya kila mwaka, kumbukizi ya kuenzi marehemu na kumwombea Mungu amtoe kwenye mateso na amuhamishe amweke mahali pema. Unayenifuatilia kwenye mtandao, kama hayo ndiyo mafundisho uliyopewa, huo ni utapeli. Sikia na uchangamke leo. Swala la kwenda mbinguni anaandaa mtu akiwa hai, si baada ya kufa. Maana yake ulipewa muda wa kuishi, ule muda wa kuishi, muda wa kuhudhuria kanisani ukauchezea. Ukishafumba macho, hakuna askofu, hakuna sijui mwenye cheo gani duniani mwenye mamlaka ya kukuhamisha. Hakuna wa kumpangia Mungu, maana Mungu anajua kila mtu awekwe wapi kulingana na maisha aliyoishi duniani. Maandiko yanasema maana matendo yao hufuatana nao. Kila mtu kulingana na matendo yake atakwenda mahali stahiki anapostahili kuwa. Ndiyo kama vile ambavyo huwezi kuua panya alafu akatokea mtu akaja akanyenyekea kweli, naomba panya huyu mwache sebuleni, utakubali? Naomba huyu panya tafadhali, naomba basi umlaze kitandani pale unapolala, utakubali? Panya akiuliwa atupwe, maana ni mzoga tu. Kwa hiyo mwenye dhambi popote anaponisikia, asipotubu ni mzoga kama kawaida. Hakuna kulaza mahali pema, kwa sababu kule hatulazwi, hatuendi wagonjwa mbinguni. Sema amina kubwa. We mtu unaishi tunasubiri kwenda kulazwa. Kuna vitu ambavyo watu wamekaririshwa ambavyo havipo. Wewe unasubiri kwenda kulazwa mbinguni. Kule hamna vitanda vya guest, wala hakuna vitanda vya wagonjwa, wala hatupumziki kwa maana ya kulala. Maandiko yanasema tutamsifu Mungu milele na milele, usiku na mchana, kwa sababu ya mazoea yetu. Lakini kule hakuna usiku, wakati wote ni nuru, na Kristo mwenyewe atakuwa ndiye nuru. Kwa hiyo milele na milele tutafurahi na Bwana. Wale tutakaofurahi pamoja mbinguni, mpigie Bwana makofi. Kama una dhambi yako usipige, maana hutakwenda. Lo, hebu piga makofi mengi tena. Yule utakayebaki usipige, maana wewe huendi, wewe unabaki, unaachwa. Tazame mwenzio, muulize, unaenda unabaki? Mwambie jibu unalo. Mtazame vizuri tu, hata kama mnajuana kwa viremba, mwambie jibu unalo. Maana kule hawaendi watu kwa hongo. Kuna mahali watu wanahonga. Ukitaka upewe haki sio ya kwako, nahonga. Kule hakuna shortcut. Yesu anawajua wanaostahili kwenda na wanaotarajiwa kwenda. Kwa hiyo atakapokuja kuwachukua watakatifu, anakuja kwa oda maalum. Malaika wako kazini, wanaandika taarifa. Yule aliyeokoka wanaandika, huyu tayari. Kwa hiyo ungeangalia kwenye mtandao wa mbinguni, unaona baada ya muda watu ni wengi, baada ya muda watu wanashuka, baada ya muda watu ni wengi, baada ya muda watu wanashuka. Idadi ya waenda mbinguni duniani ilivyokuwa saa 12 asubuhi, ukaangalia sasa hivi unaweza kukuta imeshuka kidogo baada ya muda, yani ile haikai stable, imekaa kama zile hela za kimtandao au dola zinavyokuwa ama hela za ulimwengu zile za digital money zinavyokaa. Maana unapoenda kuchange Wanaweza mtu akatoka akaja na hela fulani, akija mwingine kuchange, baada ya muda anakuta imebadilika. Kwa hiyo imekaa hivyo, ndiyo shida iliyopo. Kwa hiyo hakuna kusema ni wangapi, ila ile siku atakapoingia, ile saa atakayokuja, atakuwa amesha confirm order kamili. Kutakuwa na muda ambao ni mwisho, baada ya hapo imefungwa, hakuna zaidi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nazungumza mambo haya kama sehemu ya burudani, lakini wewe utakayebaki utalia kilio cha kutisha na hakuna atakayekisikiliza. Kwa hiyo tunapojifunza kutumia mamlaka, tumepewa onyo, angalizo, tahadhari kwamba msifurahi tu kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Tunapozungumza mamlaka, maana yake ni nini? Wengine mlijifunza, mlikuwepo. Kwa mwingine ambaye hakuwepo, ni nguvu halali ya kisheria kutoka kwa Mungu inayomwezesha Mkristo kushinda nguvu za giza ili kuenenda au kuishi katika ushindi na kutekeleza matakwa ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tunachozungumzia, tunazungumzia nguvu, tunazungumzia uwezo ambao Mkristo amepewa ili umsaidie kushinda nguvu za giza, ili umsaidie kuenenda na kuishi na kutekeleza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Yesu akasema, wengi watakuja wakisema tulitoa pepo, tulifanya na miujiza na kutoa unabii, lakini ndipo nitakapowaambia dhahiri, ondokeni kwangu, maana sikuwajua kamwe. Kwa nini? Kwa sababu hawakufanya mapenzi ya Baba yangu. Kwa hiyo kuwa Mkristo haisaidii kama hufanyi mapenzi ya Mungu. Kuwa mzee wa kanisa haisaidii kama hufanyi mapenzi ya Mungu. Kuwa mchungaji au askofu haisaidii kama hufanyi mapenzi ya Mungu. Uliyeko hapa na unayetufuatilia, hakikisha katika kusali kwako unafanya mapenzi ya Mungu, wala sio kusudi la dini tu, bali mapenzi ya Mungu. Do the will of God. Wale wanaopendezeshana na kuburudishana tu, hao wataachwa. Hakikisha katika kwaya unayoimba si tu kwa kulingia sauti ulionayo, hakikisha unafanya mapenzi ya Mungu. Maana waimbaji Mungu anawatambua, lakini unaimbaje? Inawezekana unafanya hivyo ili wenzio wakuone. Hakikisha mwana praise unafanya hivyo si tu kuwapendezesha wanadamu, bali hakikisha unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ili Mungu akufurahie ni lazima uhakikishe unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunawezaje kufanya mapenzi ya Mungu? Ni pale tunapokuwa na mamlaka, kwani ni nguvu halali ya kisheria, na hii inatoka kwa Mungu. Amen. Hii ndiyo inayotusaidia kufanya kazi mahali ambapo adui ameweka mtego. Watu wanaweza kuanza maombi, alafu adui akawaingilia mle, akapandikiza viroho vyake. Ukaona watu wananena kwa lugha, ukaona watu wanatoa na unabii, kumbe ni mapepo yamewajaa. Ikiwepo mamlaka inasaidia kunyamazisha miroho mingine yote, anabaki Roho wa Bwana pekee akitawala. Haleluya! Na kumbuka habari za Paulo na Sila. Wakati ule wakipita, alikuwepo mtu aliyeonesha kama vile ni mtu mwenye roho wa Mungu. Yule mtu anaongea mambo kama ya Mungu hivi, na ilikuwa ni kweli, lakini kwa sababu ya mamlaka wakaliondoa hilo pepo, na ndio ilikuwa sababu yao kuchukuliwa na kupelekwa gerezani. Lakini hata hivyo Mungu aliwatoa gerezani kwa kutumia mamlaka waliokuwa wameibeba. Haleluya! Kwa hiyo hii inatusaidia sasa mahali ambapo kuna miroho mingine adui anataka kuileta ili kuaminisha watu, kwa mamlaka inanyamazishwa kimya. Bwana asifiwe sana. Inanyamazishwa kimya. Siku hizi watu wananena, kila mtu anaweza, wala hahitaji kuingia rohoni, kila mtu anaweza. Lakini kukiwa na mamlaka, huyu mtu anayetudanganya shamba la babu la katani robo, mwisho wa siku atanyamaza mwenyewe kwa sababu atajishtukia. Tunataka watu ambao wananena kweli, ikiwa ni uwezo Utokao juu, nguvu ya Mungu ikiwawezesha. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili inasema mamlaka ni uwezo au haki ya kutoa amri, kutenda jambo kwa kuwa na madaraka kamili au yaliyokasimiwa. Hii ni kamusi ya Kiswahili inasema ni uwezo au haki ya kutoa amri, haki ya kutenda jambo kwa kuwa na madaraka kamili au yaliyokasimiwa. Kwa hiyo ndio uwezo. Kukasimiwa maana yake ni kudelegate, kwa maana ya kumpa mtu mwingine aendeleze kwa niaba yangu na mamlaka na uwezo kamili. Kwa mfano Yusufu, bosi wake alipokuwa amesafiri, alikasimu madaraka yake kwake na akamwambia, wewe kila utakachokiongea watu watakusikia. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hakuna mtu angejadili kwa nini umesema, kwa nini amekasimiwa mamlaka kutoka kwa bosi wake. Hali kadhalika Yesu Kristo akiwa mbinguni amekasimu mamlaka kwetu. Kwa hiyo hatuna udhuru wa kusema hatuna au vinginevyo. Pepo akikatiza mbele yetu ni lazima ashughulikiwe ipasavyo. Sema amen. Haleluya. Lakini pia ni uwezo wa juu wa kuongoza au kusimamia mambo. Ni uwezo wa juu wa kusimamia au kuongoza mambo. Haleluya. Kwa hiyo kwa maelezo haya machache, mamlaka unaweza ukaelewa ni nini kutoka kwenye Luka 10:19. Kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Anaposema nyoka na nge, maana yake anamaanisha jumla ya maadui zetu wote wanaotuwinda usiku na mchana. Tumepewa mamlaka ya kuwashughulikia na ametuhakikishia kwamba hakuna kitu kitakachotudhuru. Amen. Na kama tukiwa na hiyo mamlaka, katika Isaya sura ya 54 na mstari wa 17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa mtu aliye na mamlaka silaha hiyo haitafanikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukaona watu wengi wanapokabiliwa na hali fulani, imeandikwa kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, mwisho inafanikiwa. Alafu nahisi kama Mungu ni mwongo, lakini kumbe Mungu ni mkweli, Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Haleluya. Isipokuwa Mungu anajua ni kina nani anaofanya nao kazi. Na kwa ajili ya kukumbushia kidogo, nilikuwa nimezungumzia mikondo minne ya mateso katika maisha ya Mkristo au milango minne. Baadaye tuliongeza kidogo, maana nilikuwa nimepima muda, lakini nikaona pia hayo nikiyaacha nayo ni tatizo, kwa sababu najua hapa tunayofundisha huwa tunazungumza baadhi kulingana na muda tulionao, lakini kuna kipengele ukikiangalia inabidi uzungumze sana, hata kama mkiishia maeneo hayo, lakini angalau mtu apate picha. Maana kuna kitu unaweza ukafikiri labda mfike mpaka maeneo fulani, lakini kumbe kuna mambo ambayo ikiwa mtu atakuwa hajayasikia anaweza kuwa na tabu baadaye. Amen. Mambo manne niliyozungumza, nilisema kuna kitu kinachoitwa jaribu au ni mkondo wa jaribu. Jaribu nilieleza kuwa ni kipimo cha kiroho kinachotoka kwa Mungu anachokitumia Mungu kwa ajili ya kupima ama kubainisha imani ama upendo alionao. Maanake linapotokea jaribu, lengo lake kubwa ni ili tupimwe, tujulikane imani yetu ni imara kiasi gani, ili tupimwe, tujulikane upendo wetu kwa Mungu ni kiasi gani. Kwa mfano, yule mama mjane kutembelewa na Eliya kwake lilikuwa ni jaribu, maana ana njaa na unga ni wa mwisho.
Lakini sasa pale ndio tunapima ili imani tuione, ili upendo tuone. Na maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani bila matendo imekufa. Sasa jaribu kila wakati linakutaka ufanye tendo au linakutaka ufanye maamuzi fulani. Kwa sasa tunapokutana na jaribu, ni lazima tujue kusudi lake kubwa ni kubainisha imani yetu, ni kubainisha upendo wetu tulionao kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa changamoto. Ukiangalia kwa Kiswahili ni kama hivi vitu vinafanana, lakini vimeachana kidogo. Wakati jaribu ni kipimo au mtihani anaopewa mtu, changamoto lenyewe ni jambo lolote linalomweka mtu njia panda, ambalo linatatanisha, yani linamtatanisha, haelewi uamuzi wa kufanya ni upi, afanye nini au afanye nini, na linasimama kama kikwazo. Paulo anaandika anasema, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini yuko anizuiaye. Maana yake kuna kitu kimesimama hapo ambacho kimesimama kwa ajili ya kuzuia. Changamoto ni utata unakutana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haviachani mbali na jaribu, lakini ni tofauti kidogo. Ni kama vile kuzungumza hekima na maarifa. Maarifa ni kitu kimoja na hekima ni kitu kingine. Wakati maarifa ni ujuzi ama upeo alionao mtu kuhusu jambo fulani, na hekima ni namna ya kutumia sasa ule upeo, ule ujuzi ambao mtu anao. Kwa hiyo ni rahisi kuwa na mtu mwenye maarifa lakini akakosa hekima, lazima ataharibu, kwa sababu kama hana hekima atakuwa anaropoka tu ovyo. Unajua maneno yetu ni hatari, wakati mwingine anafanya kazi kama mabomu au kama risasi. Kwa hiyo kila neno lina mahala pake. Sasa ili tujue kila neno lina mahala pake, unahitaji hekima. Baada ya kuwa na maarifa, unahitaji hekima. Baada ya kumaliza universities, baada ya kuwa na degree ama kuwa na masters, PhD na vitu vingine, baada ya kuwa professor, tunahitaji hekima. Kama utajidai juu ya elimu yako lakini huna hekima, mambo ni mabaya. Ndiyo maana Yesu akatuambia kwamba ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka. Maana yake anatupa kanuni kwamba ni kweli tunaweza kuwa na sumu kali, lakini tuwe wapole huku tukiendelea kutumia hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapozungumza jaribu na changamoto, ni vitu viwili tofauti na vinafanya kazi kama vinakaribiana hivi, lakini vinatofautiana kidogo. Changamoto ni jambo linamkabili mtu na hajui atafanya nini. Kwa mfano, mtu kuwa na madeni, anakausha damu karibu 6. Unadhani hilo ni jaribu? Eti kuwa na madeni haya ya kausha damu ya Dar es Salaam, anadaiwa kwenye kausha damu ya kwanza ya Vingunguti, anadaiwa na kwenye Asa, anadaiwa na kwenye Oya, anadaiwa na kwenye kingine si wanakiitaje, karibu 6. Sasa wote wanamdai. Tukuulize swali, hiyo ni jaribu? Kwani kama ni jaribu linapima nini hapa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ambao unatatanika sasa, what shall I do now? Lakini kwa nini nazungumza hayo? Ninayazungumza haya ili ikusaidie sasa namna gani utatumia mamlaka, maana vinginevyo unaweza ukabaki umechanganyikiwa au ukabaki nimekuongezea changamoto pia. Yaani kwenye somo hili baada ya kuishi utashangaa tena, badala ya kukusaidia nimekuachia tena changamoto. Maana yake nimekutatanisha. Hata yale maombi uliyokuwa unaendelea nayo ukashangaa umeacha kabisa. Tena sasa sielewi niombeje. Hiyo ndio inaitwa nini? Changamoto. Ndio maana nayazungumza haya ili nikusaidie usichanganyikiwe. Amen. Ukiona mtu anateseka kwenye maisha, lazima kuna mlango. Namba moja nimesema ni jaribu. Unateseka kwa sababu unajaribiwa. Unateseka kwa sababu upo kwenye changamoto. Kuna kitu kingine nilisema janga, huo ni mlango mwingine. Ukiona mtu anateseka, kama sio jaribu basi ni changamoto. Kama sio changamoto, yuko kwenye janga. Na kama ni janga, kuna namna yake ya kuomba, ambayo sasa kwa sababu sifundishi maombi kwenye somo hili, hatuwezi kufundisha vitu hivyo. Nilishafundisha maombi nyuma. Kwa hiyo nikiongea hapa utakuwa unaendelea tu kupata line vizuri. Amen. Kwa hiyo na janga maana yake nini? Janga ni tukio La uharibifu au maafa yanayoweza kutokea eneo fulani alipo mtu, yani ikimkabili mtu huyo au kwenye jamii aliyopo au kwenye kijiji chao au kwenye nchi au kwenye ulimwengu. Kwa mfano, tulipokabiliwa na janga la COVID-19, lile lilikuwa ni jangwa la kimataifa, maana ni la ulimwengu mzima sasa. Lakini liwe ni la ulimwengu, liwe ni la kijiografia, bado yanahitajika maombi. Kuokolewa kunahitaji maombi. Kwa mfano, watu walioko pale Gaza, wale wanakabiliwa na janga, lakini kama yuko mcha Mungu pale, kuna aina ya maombi yanatakiwa kuomba. Pamoja na kwamba ni janga la kimataifa au ni janga la kitaifa, lakini bado kuna aina ya maombi mtu anatakiwa kuomba. Amen. Lakini pia kuna mlango mwingine huwa ni mapigo au adhabu. Inawezekana mtu huyu alishakosea, labda alikosea madhabahu au alikosea familia yao. Kuna makosa kwenye familia. Imeandikwa, enyi watoto waheshimu baba na mama ili muwe na siku nyingi, si ndio? Maana yake bando la maisha marefu lenyewe lina msingi wake katika heshima ya mtu juu ya wazazi. Kama unaishi na mmepishana na mzazi, usiende kujihesabia haki sana. Kweli inawezekana ni mlevi, kweli inawezekana ni mtu wa dunia kabisa, lakini hakikisha wewe kama mtu wa Mungu unajua namna ya kuomba kama mtu wa Mungu. Amen. Hakikisha unatenda mambo namna ikupasavyo kutenda. Biblia imeandikwa katika Ibrania sura ya 12, nafikiri ni mstari wa 14, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii. Unaona, sio tu kuwa na amani, bali kwa bidii. Kama haikuwezekana jana na leo tena jitahidi. Maanake fanya juhudi kuhakikisha kunakuwa na amani na watu wote. Kwa maneno mengine, tafuta kuwa mtu laini usiyekuwa sababu ya machafuko katika eneo ulipo. Biblia ya Kiingereza inasema do all you can. Do all you can. Maanake fanya vile unavyoweza, fanya vile sehemu yako wewe ikupasavyo ili kuruhusu amani na watu wote. Kama kuna mahali utaweza, mwambie Mungu, mimi nimeishia hapa. Lakini pale unapoweza, fanya bila kupunguza. Imeandikwa. Kwa hiyo narudia tena, kifurushi cha maisha ya marefu ya mtu kinategemea amani iliyopo baina yake na wazazi. Kama kuna machafuko, kama kuna matatizo baina yako na mama au baba, maana yake uko kwenye hatari. Hii ni principle, au ameokoka ama hajaokoka. Ukimkosea tu, labda umnyime hela ya kununulia bia, hapo utakuwa salama. Labda umnyime hela ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, hapo uko salama. Lakini katika mambo yote ya kawaida, hakikisha unatenda ikupasavyo. Amen. Kuto kufanya hivyo kuna ruhusu nini? Kuna ruhusu mapigo, kuna ruhusu adhabu. Ndiyo maana leo unaona tumekabiliwa na pressure, tumekabiliwa na sukari, tumekabiliwa na shida za figo, tumekabiliwa na mambo mengi. Haya yote huwa yana chanzo, na ndiyo maana si rahisi kuomba jambo likaondoka wakati mwingine kama hujajua chanzo. Maanake kama hujui chanzo, lazima utayakosea maombi. Ndipo sasa utakuta kwenye Yakobo anasema mliomba vibaya. Maanake kila namna ya tatizo ina jinsi yake ya kuombea. Kila ugonjwa una kidonge chake. Amen. Kila ugonjwa una kidonge chake. Si tu kwa sababu unaumwa unabeba kidonge chochote. Kichwa kinauma, umepewa kidonge cha nini? Vidonge vya mafua. Hicho kidonge cha mafua kinafanya kazi kwenye mafua tu. Kidonge cha kichwa hakifanyi kazi kwenye tatizo la kuharisha. Siku moja nilienda kupima hospitali moja ya hapa Dar es Salaam. Nilikuwa na shida ya kifua, nimebanwa kweli. Yule daktari akaniandikia kwamba nikapime choo. Baadaye nikamwambia daktari, kama shida ni tumbo naweza kupima nano, kama shida ni kifua naweza kupima choo, mbona kama havina uhusiano? Akaniambia mimi ndio daktari, kwa hiyo kapime hivyo. Na mimi nikanywea, kwa sababu siwezi kushindana na mwenzangu amesomea. Mimi nina sehemu ndogo tu ya uelewa wa vitu hivyo, sio mtaalamu.
Nikaenda nikapima choo, baadaye nikaleta majibu. Aliponipa majibu alinipa vile vidonge nafikiri ni Brufen. Sasa nikajiuliza, sikutaka kubishana naye, kweli nililipia na nikaondoka zangu. Nikaenda nikayaweka tu hapo, nikamwomba Mungu kifua kikapona chenyewe baadaye. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi sikusomea hayo mambo ya afya wakati ule. Sasa Brufen na kifua vinaendana kweli? Vitu viwili tofauti. Sasa ni kusema tu kwamba kila ugonjwa una kidonge chake. Kila ugonjwa una kidonge chake. Kwa hiyo kuna adhabu, na tumeshuhudia wengi mapepo yakiwa mengi mno kanisani. Mengine tunayakemea, lakini baadaye unayaona tena. Sasa inaonyesha ndani ya kanisa la Mungu, sio kanisa langu tu, ndani ya kanisa la Mungu wenye makosa ni wengi sana. Kwa hiyo wengi wanapita kwenye adhabu. Shida ilipo ni pale wao wanatafsiri kila maumivu kwamba ni jaribu, lakini kumbe si kila mateso unaopitia ni jaribu, ila mengine kama sio jaribu ni changamoto au ni janga au ni adhabu unapitia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Lakini kitu kingine, kuna vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Inawezekana anapigwa vita mtu huyu, na kama unapigwa vita ni lazima uwe mtu uliyefanikiwa kiroho ama uliyepiga hatua ama mwenye maamuzi thabiti. Shetani ameamua kukupiga vita ili udhoofike. Hiyo ndio sababu ya vita. Ama kama chanzo ni vita ya kiroho, inawezekana inatoka kwa watu wenye wivu na wewe, wasiotaka ufike mbali, wasiotaka ufanye hiyo kazi ulio nayo. Wanaona wivu wakati mliosoma nao hawana kazi kama hiyo. Kwa hiyo maana yake utapigwa vita. Kwa hiyo ukiona unapigwa vita lazima kuna sababu. Aidha umeharibu kazi za shetani, aidha kuna wivu za watu waliokuzunguka wasiotaka ufike hapo ulipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wengi wanasema ni jaribu au vita. Sasa kama ni vita, sababu iwepo. Kama ni jaribu, sababu iwepo. Lakini kitu kingine ni vifungo vya giza. Tunaposema vifungo vya giza, hizi ni spiritual bonds ambazo wakati mwingine pia ni family spirits. Kwenye familia zetu tulikotoka kuna mamikataba ya kutosha tu. Sasa inawezekana saizi umeokoka na ndani ya kanisa umejifanya mzigo tu, umejifanya mtu wa ziada, hutaki kujifunza. Kwa hiyo yale mamizigo yanaendelea kukutesa mpaka hivi, pamoja na kwamba uko kwa Yesu, yanaendelea kukusumbua. Family spirits. Kila tambiko linalofanyika kule ni wewe tu unaonekana hukuhusika, kwa hiyo lazima usumbuliwe. Zile ni family spirits. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, kuna watu kwenye matambiko yao, wao walikuwa wanapenda kutoa kulingana na maelekezo ya mizimu vile vidali vya kuku. Vidali ni vifua, sio? Ndo kwenye steki nzuri, ikiwa ndio wanatoa kwenye nini? Kwenye zile ibada zao za miungu. Sasa leo hii kama vinahitajika kule na wewe haujashiriki, kwa sababu nasema uko kwa Yesu, lakini kwa Yesu kwenyewe haujazama. Wanahitaji sasa kile kidali na wana njaa nacho hakipo. Ndiyo matokeo wengi unaanza kushangaa kwenye familia yenu hauna azima, inazuka hapo. Kifua ndio kinateswa kwa sababu ilibidi wale cha kwako. Kile ambacho kilikuwa kinatolewa hakipo, inabidi washambulie cha kwako. Kama ilikuwa wanatoa miguu, ina maana unaweza kushangaa miguu mingi pamoja na maombi mengi haiponi. Kwa hiyo hivi vitu lazima tujue, ukiona mtu anateseka maana yake kuna mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mlango. Lakini sababu nyingine ni ujinga wa mtu, kwa sababu ujinga wa mtu unaweza ukampelekea hata kupata ajali barabarani, wakati barabara hiyo hiyo watu wote wanapita vizuri, kwani wao wanazijua alama za barabarani. Lakini huyu kwa sababu ni mjinga anajigonga popote tu. Kila ukipita njia hii haipitiki, unakula kwenzi. Ukirudi hivi tena unakanyaga nyanya za watu, unakula kwenzi nyingine. Ukienda hivi mara unatozwa faini. Sasa haya yote yanakuandama kwa sababu ya ujinga wako. Geukie jirani yako muulize, wewe una akili kiasi gani? Na juzi wakati tunajifunza imebainika ni watu wachache tu ambao wametumia akili zao angalau kidogo. Wengi akili tunazo, Na wengi hazijatoka kwenye karatasi yake, hazijafanya kazi bado. Wewe ukiniambia akili yako imefanya kazi, umefanya nini? Umefanya nini ambacho kinaonyesha una akili? Sasa hatuwezi kukwambia mjinga, inawezekana akili imo lakini imefanyaje? Haijawahi kufanya kazi hata siku moja. Mama Javi, akili ulizonazo ni nyingi mno. Sasa Mungu akusaidie zianze kufanya kazi. Sema amina. Madhabahu ikikutaja kuna sababu. Tumieni akili zenu. Anasema macho ya sasa kuna neno moja la Kiingereza inasema nini? Nuru ya nini? Ya macho ya mioyo yenu. Yes, macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Kumbe mioyo ina nini? Ina macho. Muulize mwenzio, wewe moyo wako umeshawahi kuona nini? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasababisha mateso. Kwa nini nimerudia mara kadhaa hapa? Kwa sababu hapa ndipo tunaona ajali ya maombi ya Wakristo. Wengi wanasahau kwamba labda ni adhabu, labda ni janga tu, kwa sababu na janga nilisema linaondoka kwa kupata tafsiri. Usipopata tafsiri manake litakuua ama litakufikisha mbali. Yusufu alipata tafsiri juu ya janga lililokuwa linaikabili Misri, kwake ikawa fursa. Amen. Kwa hiyo basi, walokole wengi duniani akiona Naomi ana mateso, ana maumivu, maombi yake makubwa yanalenga kwenye maeneo makubwa mawili. Moja, anaomba akidhani ni majaribu, anaomba akidhani ni nini? Ni vita ya kiroho. Wengi watakwambia mwenzio ninapitishwa, lakini na sisi tutakuwa na swali. Wakati Bwana anakupitisha, alikwambia baada ya kukupitisha utakuwa nani? Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ayubu, anasema Bwana aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwamba yeye anafahamu kwamba anapitishwa. Kweli vile vitu viliondoka kwa sababu anataka pimwe upendo wake kwa Mungu, imani yake kwa Mungu, msimamo wake kwa Mungu unakuwaje. Kwa ndio maana anajibu anasema Bwana anaijua njia ninayoiendea, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo anayepitishwa lazima awe na maelekezo au awe na ndoto basi ambayo ameshapewa. Yusufu alikuwa anapitishwa, lilikuwa ni jaribu kweli, kwa sababu kabla ya hilo alipata ndoto nini kitatokea baadaye kwenye maisha yake. Alipowasimulia ndugu zake, hapo ndipo jaribu lilipoanzia, hapo ndipo vita ilipoanzia. Kwa hiyo alikuwa anapitishwa na alijua namna ya kuishi mpaka lilipotokea. Sasa wewe unayetuambia unapitishwa, unayetuambia unajaribiwa, nenda ukajitafakari tena. Inawezekana si jaribu, inawezekana sio vita, ila inawezekana ni adhabu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Maana yake ni kwamba ninawaadhibu watoto kwa sababu ya dhambi za wazazi wao. Anasema hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Tulipokuwa tukiendelea na semina yetu, ndipo tulijaribu kuangalia hata toba za wenzetu. Danieli alipojikuta yuko kwenye shida, wako uhamishoni, lile jambo hawakulitafsiri kama jaribu, hawakulitafsiri kwamba ni vita, japo walitishiwa kweli, lazima mwabudu miungu yetu na nini, unaona. Lakini alipotafakari akagundua kwamba yote yanawapata ikiwa ni adhabu, ni kikombe ambacho wanakinywea. Ndiyo maana kwa siku 21 Daniel anamwomba Mungu, anasema, "Ee Bwana, tunaomba uturehemu. Ikiwa kama tungesikia, ikiwa kama wazazi wetu wangewasikia watumishi wako manabii waliposema mambo haya yasingetupata. Ona leo tumekuwa kituko cha watu, kituko mbele za watu. Ona tulivyo na haya mbele za watu, hatuna heshima, hatuna hadhi mbele za watu. Ona namna ambavyo tunateseka." Anasema wewe Bwana umevizia mabaya ukatuletea. Kwa hiyo unaweza kuona maombi yake yalikuwa maombi gani? Yalikuwa ni maombi ya toba. Napenda nikwambie mtu wa Mungu, mwaka huu Ni mwaka wa utimilifu, lakini utimilifu utakuja ikiwa yuko mtu ambaye amepata muda wa kutafakari. Vunja vunja roho ya kiburi na kujihesabia haki. Acha kujiona ni mwenye haki sana kiasi hicho. Kubali kunyenyekea. Kama ni mke wa mtu, tafakari upendo wako wa kwanza na mmeo ulipotelea wapi, na ukiendelea kuupuuzia huo upendo ukaendelea kupotea, hapo ndipo shida ilipo, hapo ndipo shetani amesimama. Mwanaume uliambiwa mpende mkeo, mwanamke uliambiwa mtii mmeo. Kila mmoja akatafakari kitendo cha kila mmoja kwenda kupuuza, hiyo ndiyo tiketi na kibali kikuu cha kumhalalishia shetani kukaa kwenye nini, kwenye kiti cha enzi mahali hapo, na hamtamtoa. Utabaki na mamlaka ya maneno, lakini mamlaka ninayofundisha hapa sio mamlaka ya maneno, ni mamlaka anayotakiwa kuvaa mtu ili pepo wakutambue. Haleluya! Kama ni binti, kama ni kijana uko hapa, kama ni baba uko hapa, nenda ukatafakari. Wewe hamna mgogoro na mama, wewe hamna mgogoro na mama. Acha kujihesabia haki. Iwe una mgogoro na baba au mama, tafuta mpenyo mbele za Mungu. Bwana kutengeneze tena, urudi uwasiliane na mzazi wako na uanze kufanya ama kutekeleza wajibu wako kama mtoto kwa wazazi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Hakuna mafanikio kwa mtu yoyote aliyepuuza kanuni za Mungu. Mafanikio halali yanakuja kwa kanuni halali. Narudia tena, mafanikio halali ya Mkristo yanakuja kwa kanuni halali. Hatuna muujiza wa kubahatisha. Mungu ameweka principles ambazo ukizifuata ndipo utafanikiwa. Mwingine ulitamkiwa nini na mama yako? Ulitamkiwa nini na baba yako? Hata kama ni mlevi, lakini je, ule usemi unadhani umenyamaza? Kwenye ulimwengu wa roho unaendelea kufanya kazi. Kitabu cha Ayubu kinaniambia tumesikia. Ona, uharibifu husema tumesikia kwa masikio yetu. Nani amesema baba? Nini amesema mama? Sasa uharibifu unasema tumesikia kwa masikio yetu. Kazi ya uharibifu ni kutafuta namna ya kukufikishia uharibifu kwenye maisha yako. Ndiyo maana baadaye lazima ugundulike una ugonjwa ambao daktari hataweza. Kuna magonjwa ambayo madaktari hawawezi, badala yake wanakutia tu moyo. Kwa hiyo ili uwe salama, nimesimama mbele yako si tu kama ni mchungaji, bali kama nabii wa Bwana, nikwambie yakupasayo. Unaweza kupona ukijua maeneo ya kurekebisha. Si rahisi kutengeneza gari ambayo hujui spare gani imeharibika, lakini ukijua ni rahisi sana. Narudia tena, mwaka wetu ni mwaka wa utimilifu. It will happen to you, lakini nategemea namna gani umeelewa. Ole wako unaendelea na uzinzi, ole wako unaendelea na umbea, ole wako unaendelea na jeuri. Hakuna mtu wa aina hiyo hata kidogo atakayeweza kutumia mamlaka. Na kitendo cha kushindwa kutumia mamlaka, uwe na hakika kinamwaibisha Kristo. Maana mahali upitapo wewe, kwa sababu huwezi kutumia mamlaka, maana yake Kristo hawezi kupata utukufu, badala yake anaaibika. Ona Kristo anavyoaibika kupitia maisha yako duni ulionayo. Je, maisha yako duni unadhani msingi wake ni upi? Unadhani unajaribiwa? Unadhani ni vita? Inasemekana na inaaminika kwa sehemu kubwa kuna adhabu haijaisha. Bado kuna mnyororo haujakatwa. Kuna mnyororo haujakatwa. Sasa mwingine alikosea familia yao, mwingine alikosea madhabahu. Vitu hivi ukivikosea, ukaikosea madhabahu ama ukagombana na madhabahu, na kwa bahati mbaya tumekutwa na janga kubwa la uvivu wa kufanya toba. Watu wana juhudi kwenye kula, watu wana juhudi kwenye kuimba, watu wana juhudi katika mambo mengi, lakini si wenye juhudi kwenye toba. Mtumishi wa Mungu Daudi katika toba yake anatuambia, usiku na mchana nalilowesha godoro langu kwa machozi. Hajawahi kuwa na amani tangu ameruhusu dhambi kwenye maisha. Anasema, ninaomba unirehemu na unioshe tena kwa hisopo, na uiuishe tena nafsi yangu na roho yangu.
Umba upya tena roho iliyopondeka ndani yangu. Anaongea, anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Unajua, kama tungemruhusu Roho Mtakatifu angetusaidia zaidi ya vile tunavyojua sisi, angetukumbusha mambo tusiyoyajua. Tutajuaje wakati tunazaliwa mama zetu walitenda dhambi? Tunajuaje ama tunaaminije kama hatukuzaliwa kutokana na hirizi aliyovaa mama kwenye kiuno? Tunajuaje kwamba mama alipotunga mimba ndani yake, tunajuaje kama hakupewa vile viungo akanyonya akawa na nyonya mpaka mimba ikatunga? Tunajuaje? Tunajuaje? Na kama kuna agano lililofanyika, uwe na hakika vifungo vya giza vinafuatilia. Kwa hiyo vitakulimiti, hautafika popote. Inawezekana ukazaliwa duniani ikawa tu ni furaha ya mama amezaa mtoto, lakini mtoto asiyefaa kitu. Unajua Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Anataka tufike mahali apate utukufu kupitia maisha yetu. Unajuaje? Unajuaje kama hakutenda kosa? Unajuaje kama mama hakusema umbea wakati wewe ukiwa mimba kwenye tumbo lake? Unajuaje? Unajuaje kama hakuahidi mchango kanisani, hata kama sio hapa? Alikuwa na kanisa lake anasali, baada ya hapo akajizima data, wewe ukiwa ndani ya tumbo lake. Wakati unazaliwa, hatia yake pia unayo. Maana maandiko yanasema ninawaadhibu watoto kwa maovu ya wazazi wao. You may not be safe. Hawezi kuwa salama. Hawezi kuwa salama. Unaweza tu kuwa salama kama ukielewa nini kinazungumzwa sasa. Kwa kabla hatujaanza kushughulika na shetani, mara tunamwambia tunakung'oa meno bila ganzi. Hayo ni maneno ya mipasho tu. Watu wengine wameimba na wimbo wanasema, oh, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Acha mipasho kwanza. Kama hali tafakari vizuri. Huyu shetani unayetaka kutumia mamlaka ya kumshughulikia, ujue hana haki eneo fulani kwenye maisha yako. Si rahisi kumwondoa mtu ambaye ana haki kamili ya kutawala hilo eneo analotawala. Najua inawezekana kweli kwa sababu ya hasira mlijibishana na mzazi wako. Najua kweli kwa sababu ya hasira ulijikuta umeropoka vibaya juu ya madhabahu. I know about that. Iwe ni madhabahu ya mikoani kwenu, iwe ni madhabahu ya Dar es Salaam, duniani kote, ukitaka ufanikiwe, hakikisha wazazi hawana lawama na wewe. Hakikisha madhabahu haina lawama na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo vyanzo vya mafanikio yako. Those are streams of your life. Those are streams of your joy. Ili uishi maisha yenye ustawi, make sure kwenye familia, hata kama basi wana malawama yao, hakikisha umefanya sehemu yako. Hakikisha madhabahu hamjapishana kauli. Madhabahu haijaundwa kwa mpango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali imeundwa kwa kusudi maalum na ni mpango thabiti wa Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwamba Vingunguti patakuwa na madhabahu itakayolibeba jina langu. Si rahisi sana kuingia kwenye vita hiyo ukawa salama. You may not be safe. Ikiwa Mungu amekunyamazia wewe, watoto wako watapata shida. Maana inawezekana Mungu akakunyamazia wewe, lakini ameweka akiba hiki kitu lazima wakipata watoto wako. Unaona, wakati Nuhu yule mwanae mmoja ameona uchi wa baba yake, na yule Nuhu akatamka laana, haikumpata yule aliyeona, ile ilimpata mjukuu wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu mnasema, mimi mbona sawa, mbona zaka ninaiba tu na mambo yanaenda, endeleeni tu nyinyi wajinga. Sasa mjinga tutajua kesho, aidha ni sisi au ni wewe, tutajua kesho. Inawezekana leo tusijue, maana leo unaweza ukavaa gauni linakaa vizuri, inawezekana unavaa shati vizuri linakaa. Leo hatuna shida na wewe, but we are waiting you tomorrow. We are waiting you tomorrow. Msemo unasema tutakutana kwenye matokeo. Results must come. Kuna vitu vinakuja, hautazuia. Ikiwa umedhamiria kubadilika, ubadilishe na maisha, ubadilishe na familia yako. Be obedient to the Lord from today. Anza kuwa mtiifu kwa Bwana kuanzia leo. Just do it. The goodness that God has shown to you, show him the goodness of your heart also. Ule wema na uzuri wa Mungu aliyofanya kwako, na wewe mfanyie pia. Respond to him. Yes, itikia. Itikia, onyesha mwitikio. You will not be safe. I say it again. Nasema tena, huwezi kuwa salama. Huwezi kuwa salama.
I love you all, nawapenda wote, lakini natamani ile sababu ya Mungu kunisimamisha hapa, nataka ile sababu itimie, kwamba waje watu waliochoka, watu wenye vita, watu walioumia, lakini kwa wakati mmoja Bwana awainue, maisha yao yabadilike. Ile adhabu iliyowatesa wao walitafsiri kuwa ni majaribu, wao walitafsiri kuwa ni vita, kumbe ni adhabu wanapitia. Mahali hapa ni lango la wewe kubadilishwa na kuwa huru tena ukikubali, lakini ukikataa na kuasi utaangamia bila shaka. God is talking to you. Sauti ya Bwana inaongea. Sauti ya Bwana inaongea. Wakati mwingine mimi kama mwanadamu, kuna wakati unaongea vibaya, unakosea na mimi nashindwa kukujibu. Kuna wakati unaweza ukanijia nikisharudi kuwa mwanadamu kamili, na mimi nina huruma zangu, ni rahisi kukuambia yameisha, but I'm not sure, sijawa na hakika sana kama ndivyo ilivyo kwa Bwana. Mungu alimwambia Musa wakati ule Miriam amekosea, kwa mdomo tulimkosesha. Mungu akaitisha kikao cha dharura na Mungu akatoa hukumu, akasema huyu mtu lazima apate adhabu, atakuwa na ukoma siku 7 na afungwe nje ya kambi, hataruhusiwa kuingia mahali mlipo ninyi, hataruhusiwa kulala na wenzie, hataruhusiwa kula pamoja na wenzake. Wakati wengine watalala kwenye neti, yeye akae nje 7 days. Musa kwa sababu ya huruma na yeye akaomba rehema, akasema Baba, naomba basi mrehemu. Akasema Musa, hii kazi niachie mimi. Wewe unaona kwamba ni rahisi, inawezekana usijue vizuri, but I know who I am and I know who you are. Mimi kama Mungu najijua na ninajua wewe ni nani pia. Inawezekana thamani ninayoiona ndani yako hawa ndugu zako hawaioni, na aliyemsema alikuwa ni dada yake. Kwa alidhani kwa kuwa ni dada ana haki pia ya kusema habari za mdogo wake mtumishi wa Mungu. Mtu akisha kuwa ni mtumishi, level yake ni juu kuliko mfalme yoyote duniani. Hapa ninaongea kama mwenye mamlaka zaidi ya mfalme yoyote hapa duniani. Yes, that is how I am. Yes, that is how I am. Mungu akamwambia, inawezekana thamani iliyomo ndani yako, inawezekana dada yako hakuiona. Inawezekana thamani iliyomo ndani yako, inawezekana kaka yako Haruni hakuiona. Inawezekana watu wengine hawakuona, wote waliocheka inawezekana hawakuona. Mimi kama Mungu, I know what I'm doing, najua ninachofanya. Hata kama ingelikuwa ni baba angemtemea mate usoni, angekuwa kipofu. Sembuse mimi. Kwa hiyo niache nitekeleze ninachofanya. Musa alikuwa ameona huruma kama ambavyo nimeona huruma mara kwa mara. Niliambiwa nikiwa Zambia, ukifika Tanzania anza kuwa serious. Yes, na nimeshaanza kuwa serious. I have to tell you the truth. Kama umekosea madhabahu, tafuta toba mpaka Bwana kuhakikishie kusamehewa. Haya mambo ya kunitafuta nikiwa nimetulia, niko kawaida, mwanadamu wa kawaida, naweza nikakusamehe, halafu kesho ukaikosa mbingu, halafu kesho ukashindwa kufanikiwa, siku moja utanilaumu. Na mimi naanza kujivua leo. Hatuwezi kujuana kwenye mambo haya, hatuwezi kujuana. Mungu hajawahi kuwa na madhabahu ndogo duniani. Madhabahu ya Mungu ni kubwa, maana ni ubalozi wa Mungu duniani. Popote palipo na madhabahu ya Mungu duniani, pale ni ubalozi wa Mungu duniani. Yes, na sisi ni mawakili wa Mungu duniani. Wherever we are, we are the ambassadors of Christ. We are the ambassadors of Christ. Shetani analijua hilo, na Mungu anatamani kutumia mamlaka yake kupitia madhabahu hii. Ukigombana na madhabahu utaponea wapi? Utaponea wapi? Kwa hiyo naanza kujivua. Wewe uliyeongea habari za mchungaji vibaya, simo mimi najivua. Wewe na Mungu mkajuane. Tafuta toba yako mwenyewe. Zama kwenye moyo wako, mwambie Mungu, nitaponaje ukiniacha? Nitaponaje ukiniacha? Kuna taratibu zimewekwa za kawaida ambazo watu wao wanazifuata. Wengine wanasema tutaongea tu kistaarabu. Tunaongea kistaarabu wewe? Huu ustaarabu ndio umekuchelewesha. Lazima niwe na kanisa la tofauti. Najua picha Bwana aliyonionyesha. Natamani tuwe na picha ile ile. Picha ile ile. Geukie mwenzako muulize.
Unajionaje? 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 Hatukuja hapa kuburudika, ingawa kuburudika ni muhimu sana, lakini tutaburudishana hapa. Tukirudi nyumbani tunapitia joto tena. Joto gani? Msingi wake ni adhabu. Joto gani? Msingi wake ni vifungo vya familia. Tutaviwezaje vifungo wakati wewe mwenyewe ni mbishi? Lini tutaweka mkono tutangaze mafanikio kwa mwizi aliyeibia madhabahu? Mungu ametangaza alaaniwe mtu huyu. Mungu ametangaza kutoboa mifuko mtu huyu. Lini tutaweka mikono mtu huyu awe sawa? Sasa Mungu anaweza akakushughulikia kama anakupenda zaidi. Lengo akukumbusha, au anaweza kukuacha, lakini kitu hiki watakipata watoto wako. Atawacha watoto wako wasome na ujidai, na baada ya kumaliza shule utaona watakavyokuwa mateja, utaona. Alafu utakumbuka hela ulizomwaga. Alafu utaanza kuwalaumu bila kujua wewe ulimkosea Mungu kwanza. Sisi hatuwezi kumgeuka Mungu. Ndiyo maana Musa alipoambiwa na Mungu ya kwamba niache nitekeleze jukumu langu, Musa hakuweza kumpinga Mungu. Iliuma ndani ya moyo wa Musa, lakini hana budi kutulia na kuvumilia. Hana budi kuvumilia ingawa inauma. Hata mimi kwangu inauma kuona wanangu wengine wanateseka. Tangu tumeanza nao nikiwaangalia wana mateso, ila najua mdomo ndio umewaponza. Unajua toba ni sawa na kufua. Ukifua kwa sababu ni dhaifu, kuna madoa hayatatoka. Kwa hiyo kufua ni kitendo, lakini kinaondoa madoa kama utafua kwa usahihi. Toba ni kitendo kinachoondoa dhambi kama ukitubu kwa usahihi. Na hata kama ulimsema mchungaji wako wa kijijini, ni wa kijijini, lakini hatuna Mungu wa kijijini. Anamjua ni balozi wake kokote alipo, apewe heshima yake kama mtumishi wa Mungu. Unaweza kutubu hata ukiwa Dar es Salaam, inawezekana. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitafurahi.
Nitaingia
Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia
Nitaingia
lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Glory to the Lord. Glory to the Lord. Tafakari kwa muda kidogo maisha yako. Tafakari kidogo maisha yako. Kujihesabia haki na kurahisisha mambo imekukwamisha. Unajionaje leo rafiki yangu? Tafakari yako ya sasa ikoje? Mbona kama inafanana na ile ile ya zamani? Mbona ni kama ile ile tu? Utaponaje mwanangu? Sijui ni usiriasi gani ulio nao. Je, unapenda kuishi hali hiyo? Oh Jesus. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia
Nitaingia lango lake la
sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Atakaponikaribisha kule mbinguni, nikiwa nimeshinda mambo ya dunia, nitaimba hosana, hosana milele, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia
Nitaingia
lango lake sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
la
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Glory, glory, glory. Jesus. Jesus. Sante Mungu wetu kwa upendo. Sante unavyotujali. Ulituma neno lako tupone. Ulituma neno lako tuwe salama. Asante kwa aliyepokea pale, neno likambadilisha. Jesus my Lord. Neno likambadilisha. Na aliye tayari kusogea mbele ili aanze rasmi safari ya toba, umsikie. Akiwepo mtu anayekujia mahali hapa kuanzisha safari yake ya toba, Bwana umsikie, umsikie. Ona wengi wanakuja kwako Bwana, ona wengi wanasogea. Yule anayekuja yule mwenye picha yake moyoni, ana picha yake moyoni. Shetani asiendelee kupata haki, ana picha yake moyoni. Tumekosea, tulidhani ni majaribu, tulidhani kwamba ni vita, kumbe sehemu zilikuwa sehemu kubwa ni adhabu, sehemu kubwa ilikuwa ni vifungo. Sante Bwana kwa mwanamke yule pale. Sante Mungu, ona yuko pale, matamko yanaendelea yaliyotamkwa. Yale matamko yamemkwamisha. Ona hapo, alidhani ni kawaida tu, kumbe hakujua aliyetamka ni mzazi. Alidhani ni rahisi. Sasa ona yuko pale, mbona hawezi kutoka? Jesus my Lord, rehemu watoto wako. Wengine walikosea madhabahu, wengine mikoani kwao walikotoka, na wengine wakiwa hapa pamoja na neno lote, lakini shetani aliwajaza giza, hawakuona thamani ya madhabahu yako. Wana vita na madhabahu, shetani amepata nafasi. Wana mgogoro na madhabahu, shetani amepata nafasi. Tujilie Bwana kwa Roho Mtakatifu, tujilie Bwana kwa Roho Mtakatifu. Wakati ukiweka alama kwa mtu aliye tayari, katika walioitika, angalia ni nani yuko tayari sasa. Maana kuitika ni jambo moja, kuwa tayari ni jambo lingine. Rabashandaramasaikaro. Najua kwenye ulimwengu wa giza wanafuatilia ni wangapi ambao wamekuwa ni maajenti wao, wanashangaa walipokuja mbele. Na kwenye ulimwengu wa roho wa nuru pia malaika wanaangalia na wako tayari kuandika mtu ambaye yuko tayari, mtu ambaye moyo wake uko tayari, wako tayari kuandika, wako tayari kuandika. They are ready to write, they are ready to record someone. Robo shanda raba saika mama ya masika. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Tuko hapo wengine tuliza.
Angalia yule mama pale anasema niko tayari. Ona, anasema niko tayari. Angalia kila mmoja anayesema niko tayari umhudumie. Kila mmoja anasema niko tayari, mwangalie msaidie. Kila mmoja anasema niko tayari, maagano yale yavunjwe. Niko tayari, matamko yale yavunjwe. Oh, yuko tayari, yuko tayari. Aliye tayari mhudumie. Roho wa Bwana analijilia kanisa. Roho wa Bwana analijilia kanisa. Ona Bwana, yule mtambaa alikaidi amri ya madhabahu, alikaidi amri ya madhabahu, lakini anasema niko tayari. Oh, niko tayari kurejea, niko tayari. Ona ninavyoteseka, ona ninavyopita kwenye jangwa namna hii, ona ninavyoumia. E Bwana, angalia mtu mmoja aliye tayari, angalia mtu mmoja anayeugua, angalia mtu mmoja anayetubu leo, angalia mtu mmoja, angalia mtu mmoja alikatazwa uzinzi, lakini baadaye akaingia tena. Angalia Bwana mtu huyu, ikiwa yuko hapa, Baba msaidie tu, msaidie tu. Toba ni sawa na sabuni, ndio. Fua moyo wake, fua moyo wake, fua moyo wake, fua moyo wake, fua moyo wake kwa sabuni ya damu ya Yesu, kwa sabuni ya damu ya Yesu. Raba shandaraba, pita Bwana, pita, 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 pita na nguvu zako, pita na uwezo wako, pita na uwezo wako. Haribu mikataba ambayo mtu huyu anasema niko tayari haribiwe. Haribu vifungo anavyosema niko tayari viharibiwe. Oh, robo shanda rabasika. Robo shanda ramasaka. Vunja ngome anazosema niko tayari zivunjwe. Yule shetani aliyejidai kwa muda mrefu ndani ya mtu huyu leo anaweza kushughulikiwa. Inafanyika operesheni kubwa. Kuna watu wanatapika vitu walivyoishi navyo kwa muda mrefu. Vikitoka usizuie, achia vitoke tu. Achia tu vitoke, achia vitoke tu. Achia tu vitoke, achia tu vitoke, achia vitoke. Ndio unatuliwa mzigo. Unajua watu hawakuelewa. Yesu alipowaambia njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, watu hawakuelewa. Wengine mizigo wanayo ni mizigo ya maisha. Oh, rabashanda rababo, rabashanda rabasaka. Mahali mzigo umekaa umezuia mafanikio. Mahali mzigo umekaa umezuia watoto kuzaliwa. Mahali mzigo umekaa umezuia amani kwenye maisha yako. Oh, roboshaka, ruhusu mzigo utoke. Ruhusu mzigo utoke. Bwana yuko hapa, ametuma malaika zake. Kabidhi kila mzigo, kabidhi kila mzigo, kabidhi kila mzigo, kabidhi kila mzigo, kabidhi mama pale, usifanye mchezo. Hii ndiyo saa umepata neema. Umepata neema, itumie sahihi. Umepata neema, itumie sahihi. Ndiyo. Robo shanda raba, robo saka, robo sika, rapa kando bokorianda rabasika. Ona kale kachumba unakokaa, umekaa pale kwa sababu ya adhabu, lakini Bwana akikujilia leo, oh, ni mwanzo wa kutoka pale, ni mwanzo wa kuwa na nyumba yako nzuri, ni mwanzo wa kuwa na maisha mazuri, maana ni mwaka wa utimilifu. Bwana Mungu, tazama, tumepewa mwaka wa utimilifu, lakini kwa sababu ya dhambi tumebaki pale pale. Lakini kuna mtu yule pale, namwona yuko tayari kubadilika, namwona yuko tayari. Ona anavyougua kwenye moyo wake, anasema ni kweli Bwana, nilikosea, lakini naomba unirehemu, naomba unisaidie. Nilikosea e Bwana, nilikaidi e Bwana, rehema zako nazihitaji, rehema zako, rehema zako. Oh, ruhusu rehema zako, nikubali mwanao. Ona yuko pale analia, anasema nikubali mwanao. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni akakubali kurudi, baba alimpokea. Mpokee tena baba yule, mpokee tena binti yule. Kabla haujampokea unaangalia moyo wake, unaangalia moyo wake. Rabashinda masaka rabasa rabakoriandarabasa. Shughulikia matamko yale. Tusingeyaweza matamko haya kwa kutumia mamlaka, bali yanawezekana matamko haya kutenguliwa ni kwa njia ya toba peke yake. Oh, kwa njia ya toba maagano yanavunjwa, kwa njia ya toba matamko yanaharibiwa leo. Jesus, matamko yasiyofaa yanaharibiwa leo. Vikwazo ulivyowekewa vinaondoka leo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Thank you Jesus. Something is happening. Something is happening now. Oh, Rabashaka Rabasi. Oh, Rabasanda Yamakando Rabasi. Rabasaya Mandaka. Rakaya Pakonda Masira Raba. Yekebese peke remese teriandara makoria basa.
Ora basikiria nora makaya. Alama zile zinaondoka. Yes, Lord. Alama zile zinaondoka. Yes, Lord. Yes, Lord. Utaweka alama zako baada ya sasa. Oh, alama ya adui ikiondolewa, unaweka alama ya kwako. Yes, Lord. Alama ya ulinzi unapokea. Thank you, Jesus Christ. Oro saikeria nora masika. Alama ya majira mapya inawekwa. Karabasika. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes. Mighty God. Yes, mighty God. Omnipotent, omnipresent, provider. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Something is happening. Yes, Lord. Yes, Lord. Mauti inabatilishwa. Mauti inabatilishwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Rabashende rebekuya ndaramasa. Rapakondo robosaka. Ona mtu yule amekwama kwa sababu ya uongo. Kwa sababu ya uongo amekwama. Leo amesema niko tayari, shughulikia hiyo roho. Karabashako robosika. Shughulikia hiyo roho, shughulikia hiyo roho, shughulikia hiyo roho. Mahali alipokwama aanze kutoka. Mahali alipokwama aanze kutoka. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Tembelea kanisa. Tembelea kanisa. Ni majira uliyoleta mwenyewe. Ni majira yako Bwana. Ni majira yako Bwana. Is your season now. Is your season now. Is your season, Lord. Oh, Rabasheri and Rabasi. Receive glory. Receive glory. Receive glory. Receive glory. We praise you. We magnify you. We praise your name. We exalt you. Receive your glory. Receive your glory. You are God in our life today. Yes, Lord. Be big in us. Be big in our lives today, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. When we come to the gate, you will be there. When we pass through difficult situations, you will be there. When we pass through the valley, you will be there. When we pass through the fire, you will be there. And we shall be saved. And we shall be saved. And we shall be transformed for your glory. Glory forever, Lord. Woo! You shall be there. You shall be there. And we shall not fear, not be afraid, because you shall be there. No matter how the situation may be, you shall be there. When we pass in sickness, you will be there as God Almighty. You will be there. Ah, yes, Lord, yes, Lord. The God of bad times, the God of good times, still God in good in bad times. The God in good season, still God in bad season. You are God forever. Yes, Lord, yes, Lord. I release transformation. Ninaachilia roho ya mabadiliko kwa mwanamke huyu. Ninaachilia roho ya mabadiliko kwa baba pale. Ninaachilia roho ya mabadiliko kwa binti yangu pale. Ninaachilia roho ya mabadiliko kwa kijana yangu pale. Naachilia roho ya mabadiliko. Maisha ya kukwama, maisha ya kushindwa, ninakataa leo, ninageuza leo, ninageuza leo, ninageuza leo. Pokea roho ya mabadiliko, pokea roho ya mabadiliko, pokea roho ya kuinuliwa. Umekwamishwa mara kadhaa, umekaa chini mara kadhaa. Pokea roho ya kutoka, pokea roho ya kuvuka. In the mighty name of Jesus, impossible must be possible. Yes, Lord, yes, Lord. The supernatural God is here. Mungu wetu asiye wa kawaida yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Mwanangu, pokea jambo jipya, pokea kwa imani jambo jipya. Yes.
To you for the glory of God, for the glory of God, for the glory of the Lord, for the glory of God. Jesus, my Lord. Glory, glory, glory. Jesus. Glory, glory, glory. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh Lord, I love you.